Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bobezi TV? Hope you good and unaendelea fresh kabisa. Mimi naitwa Jen Viva. Karibu niweze kukupatia yale mastori yaliyo trend kunako social media, and of course weekend ndo kwanza imeisha, na of course weekend ilikuwa ndefu sana kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye weekend. Of course Bwana Konde Boy pamoja na msanii wake Ibra waliamua kuiteka weekend yetu kwa kufanya kiasi kwamba ukikosa bando tu kwa dakika 5 basi umepitwa na vitu vingi sana ambavyo itakugharimu muda mrefu kuweza kuvichukua ama kuweza kuvipata. So kama ambavyo nimekuambia kwamba weekend ilikuwa ndefu kwa wawili hao ambao kama tunavyofahamu kwamba Ibra alikuwa akidai akisema kwamba alikuwa akidaiwa kiasi cha shilingi bilioni 1 ili aweze kutoka pale Konde Gang. Of course maneno yakawa mengi mpaka akaanzisha michango, watu waweze kumchangia michango ili aweze kutoka kwenye lebo hiyo. And of course Harmonize alikaa kimya kuweza kuzungumzia hicho kitu mpaka sasa siku ya jana ambapo alianza kufunguka rasmi kuhusiana na hizo issue, kujitetea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu maneno pia yalikuwa ni mengi. Kwa nini yeye anamlipisha bilioni 1 na kati yeye wakati anatoka Wasafi hakulipishwa kiasi hicho cha fedha? So Harmonize kwenye wakati sasa wa kujitetea mwenyewe ndio kipindi ambacho ilikuwa nipe nikupe, kwa maana ya kwamba Ibra akisema kitu kimoja na Harmonize naye anakuja anasema kitu kingine, so vitu vinakuwa kama confused hivi, vinawachanganya watu wengine kiasi kwamba mpaka walikuwa wanatoleana siri za ndani. Kwa mfano kama Ibra alisema kwamba kuna kipindi alikuwa anataka hela ya kodi, and of course alimuomba Harmonize hela ya kodi, lakini jibu alilopewa na Harmonize ilikuwa alimuita chumbani ili aweze akaenda kumpa hela kodi. Sasa hatukujua alimaanisha nini kuhusiana na hivyo vitu, mambo mengi ambayo yalitokea hapo katikati. And of course baadhi ya wasanii na watu maarufu pamoja na wadau wa muziki waliamua kuingilia swala hili kati kwa ajili ya kuweza kuwatetea na wengine kuwashauri wawili hao waweze kukaa chini, kwa sababu wao ni watu wazima, waweze kuzungumza mambo yao yaishe na asiweze kufikia kama hapo yalipofikia. And of course sasa kwa sababu wasanii pia wana baraza lao ama walezi wao ambao ndio wanawasimamia kwenye masuala yao ya muziki, kwa maana ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ambapo siku ya jana iliweza kutoka barua kwamba wanaitwa mara baada ya kuona sasa tukio limefikia stage kubwa. And of course nikukumbushe tu kwamba Harmonize pamoja na lebo yake ya Konde Gang walimsimamisha kazi Ibra, kwa maana kwamba asiperform sehemu yoyote na kwa maana ya kwamba asizungumze chochote kuhusiana na bosi wake ama asifanye show yoyote kwa ajili ya maneno ambayo alikuwa akiyasema huko nyuma, ambayo ni maneno ambayo kidogo alikuwa anakimvunjia heshima bosi wake. So baada ya maneno yao kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, and of course sasa BASATA wakaamua kuingilia kati swala hilo kwa kuweza kuwaita wawili hao pamoja kuweza kukaa pamoja, ambapo ilikuwa ni siku hii ya leo ndo waliweza kuitwa ili waweze wakaongea hayo mambo. Of course japo BASATA wenyewe hawakueleza kwa undani kuhusu kile ambacho walikuwa wamepanga kuweza kujadili na wasanii hao wawili, lakini inahisiwa tu kwamba walikuwa wana mpango wa kwenda kuwapatanisha na kuona namna ambavyo watamaliza suala lao kwa amani na kwa maslahi mapana ya kwao binafsi na mziki wa taifa kwa ujumla. And of course siku ya leo baada ya wito huo wa BASATA tukaweza kumuona Ibra akiwa amefika pale kwenye HQ za BASATA, and of course watu walikuwa wakisubiri mambo mengi sana kuona Ibra ataongea nini kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye masuala kwenye mitandao ya kijamii. And of course Ibra alifika pale BASATA na akaweza kuongea kuhusiana na kile kitu ambacho kimempeleka mara baada ya kuweza kufika kwenye ofisi za BASATA, kwa maana ya Baraza la Sanaa Tanzania. Ibra baada ya kutoka kwenye kikao hicho akiwa ameitikia wito uliowataka yeye pamoja na Harmonize kuweza kufika, akawa ameongea zake pale maneno machache mara baada ya kuweza kutoka, ambapo aliwaambia waandishi wa habari kuwa ameshafikisha swala hilo kwa viongozi, hivyo hawezi kuongelea zaidi, na kwa sasa anawaachia BASATA ambapo wataweza kulifanyia kazi swala hilo ambalo tayari ameshaliwasilisha kwa upande wake. And of course mtu mwingine ambaye alikuwa akisubiriwa zaidi alikuwa ni Harmonize, kwa sababu pia naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameitwa lakini hakuweza kufika pale BASATA. So pengine labda aliweza kutoa udhuru kwa namna moja au nyingine ya kuweza kutokufika pale, au pengine aliweza kusema chochote ili mradi kutoweza kufika, sababu pia watu wengi walikuwa wakisubiri kumuona Harmonize akiwa amefika pale. Sasa kutokuonekana kwa Harmonize pale BASATA pia nayo yenyewe imeibua maneno mengi ama imeibua hisia nyingi pia kwa mashabiki na wadau wa muziki Tanzania mara baada ya kutokufika pale Harmonize kwenye ofisi za BASATA. And of course Baba Levo pia ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kuhusiana na hilo swala, na amesema kwamba anasubiri kusikia kauli ya BASATA na anaamini hakuna msanii aliye juu ya sheria na kudharau wito wa BASATA ni utovu wa nidhamu usio Vumilika. Hayo ni maneno ya kwake Baba Levo, kwa sababu pia ni yeye ni miongoni mwa watu ambao wamesimama kindakindaki kuhusiana na ishu hii ya Ibra pamoja na Konde Gang ama Ibra pamoja na Harmonize. And of course Baba Levo akawa ameendelea kuongea, anasema kwamba na kwenye hili BASATA wawe makini, kwa sababu leo mmemuita yeye hajaja, msipochukua hatua zozote, alafu kesho mkimuita msanii mwingine asipokuja itakuwa ajabu kama mtamchukulia hatua. Hayo ni maneno ya kwake Baba Levo mara baada ya Harmonize kutokuweza kufika kwenye ofisi za BASATA. Mimi naitwa Genevieve Viva, endelea kuwa karibu na sisi Wabobezi TV kwa ajili ya zile updates na kila ambacho kinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii, basi tunahakikisha tunakudropia hapa hapa ndani ya Wabobezi TV.